Jambo na karibu mtazamaji wa U and D TV. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2024, na kubwa ambalo tunaenda kuliangazia na kutupia macho yetu hapo siku ya leo ni kuhusiana na aliyetangazwa kuwa kocha mpya wa Young Africans baada ya Miguel Gamondi kufungashiwa virago vyake ndani ya klabu hiyo ya wananchi, naye ni Sead Ramovic. Tunaenda kumwangalia kiundani kweli kweli, amezaliwa mwaka gani, amefundisha klabu gani kabla ya kuja ndani ya klabu ya wananchi, lakini pia kwa undani sana tunaenda kuangalia takwimu zake zinasemaje katika hiyo klabu aliyotoka kufundisha kabla ya kujiunga na wananchi Young Africans. Kuyajua haya yote, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili nipate kukujuza zaidi. Na bila kupoteza wakati, mtazamaji wa U and D TV, bila shaka huu ndio muda sasa wa kukuelezea zaidi kuhusiana na kocha huyu mpya wa Young Africans, Sead Ramovic. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1979 huko Stuttgart, Ujerumani, na kabla kuanza kazi ya ukocha alikuwa ni mchezaji akicheza nafasi ya golikipa na amecheza katika klabu kadhaa huko barani Ulaya, na moja klabu ambayo amechezea ni VfB Stuttgart. Mwaka 2014 ndipo rasmi alistaafu soka akiwa na klabu ya Strømsgodset. Baada ya kustaafu soka ndipo rasmi akaingia katika taaluma ya ukocha na hadi sasa hivi anamiliki leseni ya UEFA Pro. Mwaka 2021 akajiunga na klabu ya TS Galaxy iliyopo Afrika Kusini, na klabu hii amedumu nayo kwa takriban misimu mitatu, na msimu huu kama angeendelea kusalia na klabu hiyo basi ungekuwa ni msimu wa 4. Na takwimu zake ndani ya klabu hiyo zinaonyesha amecheza mechi 104, amepata ushindi katika mechi 34, mechi 31 zikiwa sare, na amepoteza michezo 39. Na msimu uliopita alimaliza nafasi ya 6 katika mechi 30, alipata ushindi mechi 12, ametoa sare michezo 8 na amepoteza michezo 10. Na hizo ndizo takwimu za kocha huyu mpya wa Young Africans kabla ya kuja ndani ya klabu hii. Takwimu za msimu huu kabla hajaondoka ndani ya klabu hiyo ya TS Galaxy, amecheza michezo 6, amepoteza michezo 4, ametoa sare michezo 2 na ameiacha timu ikiburuza mkia katika msimamo wa ligi hiyo ya Afrika Kusini. Bila shaka uongozi wa Young Africans mpaka kufikia maamuzi ya kumkabidhi timu Sead Ramovic, kuna vitu vingi kweli kweli wamezingatia, lakini moja ya kitu ambacho kinasemekana anacho mwalimu huyu mpya wa timu ya Young Africans ni kuhusiana na msimamo wake wa kudhibiti nidhamu za wachezaji, ambapo baada ya kutambulishwa ndani ya klabu hiyo kuna video imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha akiwa katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni akisema kuwa yeye hataki wachezaji wake wanywe pombe wala kufanya starehe bila kujali mtindo wao wa maisha, na ikitokea kuna mchezaji wa aina hiyo basi hatoweza kufanya naye kazi. Huyo ndiye kocha mpya wa klabu ya wananchi, nikimaanisha Sead Ramovic. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nami Salum Ibrahim. Endelea kufuatilia U and D TV kwa maana ya YouTube, Instagram, lakini pia kule TikTok. Tunakuletea taarifa mbalimbali, makala za michezo, lakini pia matokeo ya michezo mbalimbali inayopigwa ndani ya bara la Afrika, nikimaanisha nyumbani Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia barani Ulaya kwa ujumla. Nikutakie kila la heri kwa sasa mpaka wakati ujao.